Kwa majina naitwa Daudi Yanga, shabiki kindakindaki wa Yanga, tuseme shabiki namba 2 wa klabu ya Yanga ilipo Yanga na mimi nipo. Sasa kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi siku ya leo, lakini mengi wamezungumza wenzangu, mimi nataka nizungumze kitu kidogo tofauti. Kwanza kabisa nawashukuru waandishi wa habari wanaojitambua wakiwa kupitia hii Mikasatele na hawa Moro Online ni wana waandishi wa habari wazuri ambapo wamekuwa na blogo zao nzuri, wamiliki wao wamekuwa wakitoa habari nzuri bila kuangalia upendeleo wa timu yoyote ya upande yoyote. Lakini kuna media siwezi kuitaja kwa jina, lakini najua mnajua ni nani namzungumzia. Amekuwa dalali wa wachezaji, amekuwa dalali wa kutumwa na Mo Dewji, huyu namtaja jina kabisa, kwenda kuleta chokochoko ndani ya klabu ya Yanga, ikiwemo ameanza leo chokochoko zingine za kuweza kumweleza Lamine Moro kwamba ana mkataba, Lamine Moro afanya nini. Alianza hivi hivi kuhusiana na Bernard Morrison, tukamwachia. Kabla hapo alianza kuhusiana na Luis Miquissone, kipindi tunamfuatilia kule, tunajua alifanya nini, alioshirikisha nani na nani hadi kuweza kufanikisha dili lao la kuweza kufojifoji wanavyojua wenyewe, wakafanikisha kumchukua. Sasa tunawapa tahadhari huyo mwandishi wa habari mwenye hicho chombo mwenyewe anakitambua. Kwanza nimeshawaeleza mashabiki wa Yanga wote, tutoke kwenye peji zake zile wote, hakuna kusubscribe, hamna kulike kwenye peji zake, tuingie kwenye hizi media ambazo nimeitaja hapa sasa hivi, ambazo ni media ambao wanajitambua, wamekuwa wakizungumza mazuri ya Yanga na mabaya ya Yanga, wamekuwa wakizungumza mazuri ya Simba na mabaya ya Simba. Zile media ambazo hazijitambui, hakikisheni mashabiki wote wa Yanga tunatoka kwenye zile peji zao. Ni bora tukafollow kwenye peji hizi nilizozitaja au kwenye peji ya klabu ya Yanga, hiyo ni lazima tuingie kwenye peji ya klabu ya Yanga. Ukishindwa ingia hata kwenye peji yangu ya Instagram ya Daudi Yanga, pamoja na hizi peji ambazo media hizi ambazo mnazitazama hapa mbele yenu. Hakikisheni mnatekeleza hilo. Yanga tuko wengi, Yanga timu ya wananchi, na sisi tumeshaamua safari hii, afe kipa afe Masai, Yanga lazima ishinde kombe la ligi kuu mwaka huu. Asanteni sana.
Siku zitasema.
Umepata shida sana katika uwanja wa Jamhuri. Leo umepata ushindi.
Siri ya ushindi ni kwamba kwanza wana benchi la ufundi nzuri, kwa sababu kwanza wana wachezaji aina ya tofauti. Tunaweza tukacheza mchezo mgumu, tunaweza tukacheza mchezo mlaini. Kwa hiyo mimi niseme kwamba leo mwalimu kanipangia wachezaji wagumu na uhakika Mtibwa ni wagumu, na ndio maana tumepata matokeo mazuri.
Unaona mpira sio mtaka ushindi tu.
Kwa hiyo ingekuwa sisi tuna wachezaji wale laini kama upande wetu wa pili, shida ingetokea hapo, Mtibwa angetufunga. Kwa hiyo sisi tumetengeneza mfumo mzuri, kumchezesha Mauya, kumchezesha Fei Toto ndani, tunakuta hapo kuna kitu kipo pale.
Wangekuwa mibabu wale. Miaka 70, miaka 70.
Wewe mwenyewe kama mtangazaji utajua kuna kitu. Kwa hiyo mimi niseme nawashukuru viongozi wangu, nashukuru benchi la ufundi, tumepata pointi 3. Kutoa pointi 3 Kagera, kutoa pointi 3 tunaendelea kutengeneza sukari. Sukari tunaitoa mkoani tunaipeleka Dar es Salaam.
Na tumemaliza Morogoro na mnarudi Dar es Salaam. Tutegemee mpira ambao kama wanavyosema wengine wanakera au nyewe ushindi, nyewe siri ni ushindi.
Sisi kila mechi pointi 3 muhimu.
Hakuna Wazaramo huku, sio nataka ushindi.
Masuala ya mwenzako hakuna umuhimu pointi 3 kwa sababu pointi 3 ni muhimu kuliko hizo pointi 13.
Kukela lugha za mademu hizo. Lugha za mademu, sisi sio mademu, sio wanaume. Kukela nini?
Sasa poa bwana, hongera na ushindi.
Asante sana.
Sisi hatukele.
Tunarudi nyumbani, tuna mechi tatu zote tunakwenda kushinda. Tena tunarudi sasa hivi tunaongeza idadi ya tumeshinda moja moja, tunaenda kushinda mbili. Simba tunapiga mbili, hatupigi nyingi kama kawaida yetu. Hii ndio Yanga na huyu ndio bingwa leo. Nataka niongee mbele kwamba Yanga ni bingwa msimu huu. TFF tunaomba waliandike lile kombe Young African bingwa. Hatuwezi kukosa.
Always inapenda kukuwa kitu clear. Yeah, kwa sababu ukiangalia it's very bad things, utakuta hata si Yanga au club zingine Simba wana Yanga B, wana Simba B, but those one are very good, lakini hatuwatazami wale bareni kuwatoa pale walipo kuwapandisha. Always tuna use a lot of money to buy, kuwachukua hizo wengine kutoka from another country au kutoka kwenye timu kubwa. Umeona labda huyu Mtibwa huyu amecheza sijui Azam, unamchokora huko, unamtoa kwa pesa mingi unamleta, na ikiwa kuna ile Yanga B hatutazami pale, kwa nini tusiwapandishe bareni kutoka pale up to? Hiyo ni kosa. Hiyo nazungumza yani bila unafiki na I don't scare to anything kwamba tuko wrong, yes. Japo game or things sasa hivi is very hard ambapo venye iko.
Kwa huko foreigners kuwaleta hapa, lakini tutazame pia tuweke asilimia nyingi kwa wazawa, kwa sababu always okay, Yanga au Simba inakuwa iko juu, lakini ukiangalia nani awapandisha juu ni foreigners. We can't feel proud of our things, our guys ambao tuko nao. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda sana tuanzie hawa chini, kwa sababu utakuta mtu yuko pale Yanga B au Simba B ako na 5 years, 6 years, dogo yuko pale tu ana bang bang, na ukimwangalia is very good, but our pay chance. After that wanawaacha wao, si kununua tu foreigners, wanaenda kwenye timu zingine kununua kwa bei nyingi sana. And kwa hawa foreigners wanatakiwa, you guys, you should know this is Tanzania and our GSM kwamba wamewapay a lot of money, na hata ile siku wamekuja Tanzania tumeonyesha welcome, tume welcome very good and it's very different kind of kuwapokea. Kwa hiyo watupatie kitu ambacho umeona watu wameacha mashughuli zao Bahrain, they went over there at airport kuwapokea. Sasa tunataka a good things. Ukiangalia vibe kama lile afu uje hapa utucheze sindimba sindimba zako za Kimakonde tukuelewe, hapana. Kwa hiyo wanatakiwa deliver things are very good. Yes, we feel proud of kwa ujio wao. Tusione kama kuna gap and why we're using a lot of money and wanakuja hapa wanapenya penya tu hivyo hivyo tu. We don't need that. Tunataka something is very strong and very good and very unique and we want to be a winner. Yes.